Tulipokuwa tumekomea katika episode ya 4 ni mara baada ya kushuhudia bidada Jion akiwa ameshtuka kwamba ameanza kupata hisia za kiume kabisa mara tu alipokuwa akimgusa mdogo wa mpenzi wake. Hasa ikabidi kumhamisha bidada moja kwa moja wamrudishe mpaka kule nyumbani kwao kabisa ambako ametokea. Basi wakiwa njiani akazidi kusema kwamba anampenda sana Jion unajua, lakini Jion akawa anamkataa bidada akiwa amelewa, anasema hapana, mimi siwezi nikadeti na wewe. Hasa kesho yake asubuhi bidada Yuri mdogo wa mwamba Yeon akawa anawaza sana ni maneno gani alikuwa anayazungumza siku ya jana kwa bidada Jion. Basi akajikuta mpaka anaanza kuona aibu. So kweli uko hivi ni kwamba Yuri ana urafiki wa karibu sana na huyu Jion, na katika urafiki wao kabla alikuwa na ndoto siku moja waje kuwa waandishi, lakini kwa bahati mbaya sana bidada Jion alifeligi kuweza kufanikiwa ndoto yake hiyo ya kuwa mwandishi, ila bidada Yuri alifanikiwa. Hasa bidada Yuri akiwa pamoja na mwamba Jion walikuwa wakipiga story, na bidada Yuri akazidi kusema kwamba namshukuru sana bidada Jion kwa sababu amekuwa msaada wa karibu sana kwangu, japokuwa nimetimiza ndoto yangu, lakini yeye ndo amekuwa mchango mkubwa. Jamaa ndo akaanza kushangaa kwamba kumbe ndo amekuwa sababu ya huyu bidada kutimiza ndoto yake ya uandishi wa vitabu. Hasa mwamba Jion ikabidi kuingia katika notebook yake, akakumbuka kwamba katika hii notebook alikuwa anaandika mambo mengi sana ya msingi, na bidada kule amesharopoka kwa kusema kwamba nilikuwa natumia sana vitu alivyokuwa akiviandika, maneno mazuri alikuwa anaandika katika notebook yake, ndio nikawa nayatumia kuandika vitabu na vitabu vyangu vinauza vizuri tu. Huku mwamba Yunjay bado yuko katika dimbwi kubwa la mawazo, kila anapofanya kazi zake anachanganywa akina bidada tofauti tofauti, anahisi ni kama vile mpenzi wake ndiye anayeweza kuonekanika. Wakati mwingine anatamani hata huyu mpenzi wake aweze kubadilika kuwa wa kike daima, lakini ni kama kitu ambacho hakiwezekani hivi. Hasa huku nyumbani bado kisanga kikawa kinaendelea. Mwamba jioni akiwa anatoka bafuni, ile bidada anatoka tu na kuweza kumuona mdogo wake katika kifua kile, namna ambavyo alikuwa anaonekanika, akajikuta mpaka ameanza kumpenda dada yake yani. Sasa bana, nyakati za jioni leo kulikuwa ni mtoko wa birthday ya bidada Yuri, na katika mtoko huu bana akajitokeza yule mzee babu ambaye ana kipara ambaye bidada alikuwa ampendi kabisa. Hasa mzee baba akaanza kusema, we binti, nahitaji kuja kukulea, nahitaji kuja kukuhudumia, unajua wazee kama sisi kidogo tuna vitu vyetu eh. Namna alivyokuwa akimvutavuta bidada ni kama vile alikuwa anamforce. Ghafla tu akajitokeza mwamba jioni akamshika bidada Yuri na kusema kwamba huyu ni girlfriend wangu. Kila mtu alibaki anashangaa kuona kwamba kumbe bidada ana date na huyu kaka handsome. Hasa lengo la bidada jioni ni kuhakikisha tu kwamba bidada Yuri hasumbuliwi na huyu mzee mwenye kipara. Bidada Yuri alipotoka tu pale na mwamba jioni, moja kwa moja akaanza kulalamika akisema kwamba kwa nini umenitoa pale na kwa nini umetangaza mbele za watu wote kwamba mimi na wewe tuna date? Vipi kama watu ambao wananipenda wangetamani kunitongoza wakishindwa kwa sababu tu umeweza kusema jambo hilo? Mwamba jioni alijikuta anakosa hata jibu la kuweza kuzungumza wakati huo. Sasa mwamba Yunjay yuko katika simu yake anatazama picha zake za zamani pindi alipokuwa na bidada Jion, na walikuwa wakipendana sana. Kipindi hicho bidada alikuwa na sura ya bidada kabisa. Ikabidi mwamba kwenda kumfuata bidada ili aweze kumsalimia. Aliweza kumkuta bidada anaonekanika sasa katika namna ya kike kabisa, ila alipozidi kumtazama kwa makini alikuja kugundua kwamba bidada alikuwa ni Minju, tena alikuwa amevaa nguo zinazofanana kabisa na nguo anazovaaga bidada Jion, kana kwamba alikuwa anajua kinachoendelea hivi. Lakini baadaye mwamba ikabidi kumuuliza bidada, kwani umevaa nguo ambazo zinafanana na nguo za bidada Jion? Akasema kuwa niliweza kutembelea picha zenu wawili nie katika mitandao, nilikuja kugundua kwamba bidada alikuwa anapenda sana kuvaa nguo za mitindo kama hii, kwa nimeamua kuvaa nguo za mitindo hiyo hiyo. Hasa mwamba bado hali ya kuzidi kuona maluelue ikawa inaendelea, akajikuta tu anazidi kumsifia bidada Minju kwa kumwambia kwamba yeye ni mrembo sana. Bidada Minju akajikuta tu anatabasamu yani. Na lakini kumbe haya yote wakati anaendelea, bidada Jian alikuwa akitazama yote haya katika upande wa pili, na alijisikia vibaya sana kuona kwamba Minju anajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba jamaa anampenda. Aliporudi nyumbani akaanza kumeditate kuhakikisha kwamba mudi yake inakaa sawa kabisa. Lakini huku upande wa pili naye Jihan ameshaanza kuwa na ujirani sana na bidada Yuri, wanacheka wanashikana mashavu. Kumbuka kwamba Jihan anajua huyu ni rafiki yake wa kitambo kirefu sana. Lakini pia huku Minju naye ameongeza kasi zaidi kwenda kwa mwamba MJ kuhakikisha kwamba anaanza kupendana, kwa sababu siku ya jana alikuwa amemsifia kwamba yeye ni mrembo. Mwamba MJ mpaka anaanza kujilaumu ni kwa nini aliyatimba kuweza kumsifia bidada kwamba ni mrembo. Okay, sasa habari bana zimetapakaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha lile tukio la kule baa ambalo lilionyeshaga mwamba Jion akiwa anaweza kumsaidia bidada. Na katika mitandao hiyo hiyo ya kijamii, skendo kubwa ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kwamba Jion ndio bonge la handsome ambaye ametikisa katika ulimwengu wa chuo chao. Kwa hiyo mwamba amechukua nafasi ya kama handsome namba 1 katika chuo, kila mwanafunzi anamsifia kwamba yeye ni handsome. Haraka sana Yunjay akabidi kumwambia kwamba unaona umekuwa maarufu sana, kwa hiyo jambo hili tunatakiwa tulitilie umakini. Lakini akashangaa kuona kwamba bidada Jion wala hata ajali na kusema kwamba umaarufu ni muda mfupi tu bana, utakuja kuisha huo. Lakini bidada namna ambavyo anaongea anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira sana. Kumbe bana, hizi hasira zote zimetokana na namna ambavyo alikuwa amemshuhudia mshikaji alipokuwa anaongea na bidada Minju, namna alivyokuwa anamsifia kwamba ni mrembo. Kumbuka kwamba alikuwa amemuona. Na bidada kila anapopitia stress mbalimbali huwa anapenda Sana kumeditate, yani kuiweka akili yake sawa. Lakini pia dada yake na mwamba Jion akawa amefika hapa na kusema kwamba hivi, unajua mdogo wangu umeanza kuwa maarufu sana katika mitandao. Leo kuna blogger moja mkubwa kweli kweli ameweza kukutuma katika mitandao na anauliza huyu jamani nani? Wengine wanasema ni mtoto wa mtu maarufu, si mtoto wa Baklesa. Sasa kwa muda mfupi tu mwamba Jian ameanza kujikuta anapokea umaarufu mkubwa sana, kila mtu akitamani kumjua huyu jamani nani, anatokea katika familia ipi, kwa sababu ni bonge la handsome ambaye hawajapata kumuona kabla. Habari za mwamba Jioni zimetapakaa sana katika mitandao ya kijamii. Mwamba amekuwa maarufu tu ghafla benevo, na waandishi wa habari wanamtafuta kumfanyia mahojiano. Jamaa hajui hata atakwenda kuwajibu nini. Na kwa kuwa bidada anampenda sana huyu mwamba Jioni, akasema kuwa kama waandishi wa habari watakwenda kukuuliza swali lolote lile, basi mimi nitakuwa tayari kujibu kwamba mimi ni mpenzi wako. Na wakamshirikisha mwamba Isa Yonjay. Kwa hiyo Yonjay ndo akawa kameramani, wakaanza kupiga piga picha wanaposti katika mitandao. Japokuwa walikuwa wakifanya tu maigizo, lakini hii kitu ilikuwa inamuumiza sana Yonjay na kuona kwamba mbona utafikiri girlfriend wake ameanza kumpenda huyu mwanamke. Na baada tu ya bidada kuweza kuposti zile picha katika mtandao wake wa kijamii, kwa sababu yeye ni maarufu kwa uandishi wa vitabu, basi zile picha zilitapakaa sana, kila mtu akaanza kuzungumzia bana, bidada mwandishi wa vitabu ana uhusiano na mwanaume handsome kuliko wote. Kwa hiyo sasa ile topic iliyokuwa inaendelea katika mitandao ya kijamii ya watu kutaka kujua Jioni ni nani na ametokea wapi, ikawa imeweza kufutika kabisa. Kwa pointi ya msingi ikawa bidada mwandishi wa vitabu ana mahusiano na mwanaume handsome. Basi bidada akajikuta naye anapokea umaarufu usiokuwa na kifani moja kwa moja bana. Siku ya leo katika duka lake wateja kibao wamekuja kununua vitabu vyake, na walikuwa wameweza kuwaona wawili hao wakiwa katika mitaa hii, wakasema kwamba tunahitaji mpige picha, tunahitaji mpige picha. Basi wakawa wanapiga picha pamoja, lakini mmoja kati ya mtu akasema kwamba bana, tunaomba pia mpige kisi kwa sababu nyewe ni wapenzi. Na bidada ili kuto kupoteza umaarufu wake kabisa, moja kwa moja ikabidi kumkisi huyu jamaa. Namna alivyokuwa na mkisi sasa, mwamba Yonjay anaona wivu vibaya mno, inakuwaje mtoto wa kike anampiga kisi mtoto wa kike mwenzake bana? Hasa bidada baada ya kumpiga kisi jamaa kule, akarudi baa huko akawa amekunywa sana, akifikiria namna alivyokuwa anampiga kisi jamaa, anajikuta anasema da, mbona mimi nampenda huyu jamaa kweli. Hasa namna alivyokuwa anaongea ongea pale katika maeneo ya baa, mwamba Minyang naye alikuwa katika mitaa hiyo. Kumbuka kwamba Minyang ana mtindo wa kupenda penda sana wanaume. Leo akajikuta ameanza kuvutiwa na huyu bidada, namna ambavyo anaongea, basi ikabidi kumpa pale escort kumsindikiza nyumbani. Hasa akawa anamuuliza bidada, shida nini, mbona ni kama umechanganyikiwa sana? Bidada akawa anasema kwamba mimi ndio kwa mara ya kwanza nimeweza kumkisi mwanaume katika maisha yangu, kama ningekuwa nimewahi kumkisi kabla basi nisingechanganyikiwa hivi. Mwamba Miniani akaona kwamba hii si ndio fursa yenyewe bana, ikabidi naye kuweza kumkisi bidada. Namna alivyokuwa anamkisi bidada akawa amemsukumiza. Kumbe bidada alikuwa amemsukumiza kwa sababu alikuwa amemwona Yunjay ambaye anajua sasa kwamba yeye ana mahusiano na yule mwamba Jion. Katika usiku huo huo mwamba Yunjay akawa amekutana na bidada Jion, na hapa akaanza kujadili. Sasa Jion akaona kwamba ni kama haya aliyoweka moyoni mwake yanamuumiza sana, ikabidi kumwambia mwamba na kumwambia kuwa ni kama nilikuona na bidada Minju mna mazungumzo ya ujirani sana na mlikuwa mnatabasamu tabasamu kila wakati, tena ulikuwa unamsifia kwamba ni mrembo sana, si ni kweli? Lakini mwamba akasema hapana, mimi nilikuwa namsifia kwa sababu nilikuwa namfananisha na wewe, ndo nikawa namsifia tu. Alafu mimi siwezi kumpenda Minju hata kidogo. Alafu na wewe mbona umeweza kumkisi Yuri mbele za watu wote, tena mmekisi kwa muda mrefu, mwenyewe imeniumiza ile. Basi wakakubaliana kwamba kwa wakati mwingine hawataruhusu kabisa jambo lolote la kikwazo liweze kuibuka baina yao. Basi bana wakawa wametawanyika, kila mmoja akawa anaelekea nyumbani. Hasa mwamba Yunhee alipofika nyumbani anakuta baba yake alikuwa amekosana na mama yake. Sasa namna ambavyo baba mtu anamuomba mke wake msamaha ilikuwa ni kituko, yani alivaa mibidoli fulani hivi usoni kisha akawa anamchezea mke wake. Mwanzoni kabisa mwamba alihisi kwamba babake atafeli kumwomba msamaha mke wake, lakini dakika za mwishoni mama yake moja kwa moja akawa amelainika na akaanza kucheza na mume wake. Da, jamaa akashangaa, kumbe unaweza kumuomba mtu msamaha kwa kumfanyia vitu kama hivi. Haraka sana naye mapema na asubuhi akatimba kwa mwamba akaanza kucheza cheza hiyo michezo nje ya mlango. Ni kweli kabisa mwamba jioni akaweza kumuona jamaa namna ambavyo anacheza akajikuta ameweza kutabasamu. Kumbe bana Minju alikuwa yuko nyuma yao anashangaa tu, huyu jamaa anafanya vitu gani huyu? Hasa issue iko hivi ni kwamba bidada Minju amekuja kuhamia katika nyumba ambayo iko juu kidogo na nyumba ya kina bidada Jioni. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba Minju atakuwa anakaa jirani na Jioni. Basi Onjei kuona kwamba mwanafunzi mwenzao anaingia katika nyumba hii, haraka sana ikabidi kuoda kwamba waende kumsaidia kupangapanga vitu. Sasa namna ambavyo Minju alikuwa akimwambia Yunjei, naomba nisaidie kubeba hiki, wanabeba kwa pamoja. Jambo hili lilikuwa linamsababisha bidada Jioni kuona wivu sana. Sasa akakuta wanabebaniana vitu vidogo dogo tu wanabebaniana kwa pamoja. Yeye akawa anachukua vile vitu anabeba peke yake anaenda kupeleka sehemu. Baada ya Jioni kupambana sana kuonesha uwezo wake wa kusaidia kazi, kitu ambacho pekee alikuwa hawezi kukifanya ni namna ya kuweza kuviunganisha viti ili viweze kutumika hapa ndani. Kwa hiyo ikabidi kuacha wawili hawa waendelee kuviunganisha viti.
Pamoja, lakini kila akiwatazama ana hasira ndani ya moyo wake sana tu. Bidada Jioni ndani ya kifua chake amewaka moto, akafika hatua akaandika maandishi fulani kwa kutumia nati hapa chini, akawa anamwambia Yunjei kwamba endelea kumgusagusa huyo bidada na kwambia ndakupiga na hii rungu hautaamini. Na wakati huo amemwandikia hayo maandishi, bidada Minju akawa amesogea kando kidogo ya dirisha na alikuwa akiziweka nywele zake vizuri. Sasa namna ambavyo mwamba alikuwa akimtazama bidada mpaka mwenyewe akajikuta ameanza kuvutiwa naye, kwa sababu bidada alikuwa ametokelezea bomba sana. Lakini kando yake mwamba Jioni alikuwa anamtazama tu namna ambavyo jamaa macho yake ya tamaa yameanza kumwangalia huyu bidada Minju. Na baada ya muda kidogo, bidada Minju alikuwa ameagiza vyakula vitatu vilivyoweza kufika hapa. Kwa bahati mbaya, mule aliyekuwa ameagiza hakuleta zile stiki za kutumia kulia chakula. Kwa hiyo mwamba Jioni ikabidi kushuka katika nyumba yao, lengo aanze akachukua zile stiki. Kumbuka kwamba Jioni na bidada Minju wanaishi katika nyumba moja tu, zinapakana hapo, kwamba mmoja anakaa ghorofa ya juu, mwingine ya chini. Lakini bidada Minju akaanza kumwambia jamaa kwamba nashangaa eti mimi nimekuwa jirani na mwamba Jioni, sijui inawezekanaje. Na mara tu baada ya kupata misosi, basi moja kwa moja mwamba Jioni alikuwa anapanga panga vitu vya bidada huku ndani. Kwa bahati mbaya au nzuri, akakutana na picha inayomuonesha bidada Jioni pamoja na mwamba Eunjay akiwa katika dimbwi kubwa sana la mahaba. Sasa kaanza jiuliza kwamba Minju, kwa nini una picha za hawa wapenzi wawili? Ah, hiyo picha niliyokotaka tu kwenye mgahawa fulani hivi ilikuwa imeweza kuanguka nikaichukua, lakini kila nikiangalia hapa naona bidada Jioni ni mbaya. Yaani kwenye picha tu anaonekanaga mzuri, lakini kiuhalisia ni mbaya sana, hata hafai kabisa kudeti na huyu mwamba Eunjay. Hasa mwamba Jioni akaanza kuwaka na kusema kwamba unamaanisha kwamba bidada Jioni sio mzuri? Eunjay akawa ameshtuka kwamba hawa wawili sasa wataingia katika ugomvi. Ikabidi sasa kuanza kutoa lugha za ishara kwamba usijaribu kupigana naye huyo mtu wala kuanza kujibizana naye hata kidogo, asije akakushtukia. Du, ndio kwanza mambo yameanza kuchangamka. Sasa tukutane katika episode inayofuatia, bila shaka itakuwa na mambo mazuri zaidi. Kumbuka kwamba ulikuwa na mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Tunasonga mbele katika episode ijayo hii hapa.